Nimepata nafasi ya kuja katika ofisi ya JUWANZA, Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia, na nimepata nafasi ya kuweza kuongea na katibu mwenezi, Public Relation Officer, Bwana Emmanuel Mwamwimbe, na nipo kwa ajili ya lengo moja. Tupo kumuaga Balozi Hassan Simba Yahaya, mheshimiwa ambaye amepata uhamisho wa kurudi nchini. Nataka nijue kwanza historia fupi ya JUWANZA. Mtu ambaye hajui JUWANZA, JUWANZA ni nini?
Nashukuru sana. JUWANZA kirefu chake ni Jumuiya ya Watanzania nchini Zambia.
Ambaye haijui JUWANZA, JUWANZA inajishughulisha na nini? Tunajua Watanzania wapo katika nchi ya Zambia, lakini kama katibu mwenezi tunataka tujue kwa zaidi.
Nashukuru sana. JUWANZA inasimama sana katika mambo ya kijamii. JUWANZA kuasisiwa kwake ni kutokana na changamoto wanazozipata Watanzania hapa nchini Zambia. Almost zaidi ya Watanzania milioni 1 na kitu wanaishi hapa Zambia, lakini wengi wao tumegawanyika katika makundi labda matatu. Kuna wawekezaji, kuna wafanyabiashara ambao ni wadogo, kuna wafanyakazi na wanafunzi.
Ndio.
Kwa hii jumuiya JUWANZA imefanikiwa kuwakusanya wote kuwa kama kundi moja.
Umeongelea kwamba kuna makundi matatu: wawekezaji, wafanyabiashara, wanafunzi, lakini wale ambao Watanzania wamezaliwa huku mnawaacha huku kama Watanzania au watachukuliwa kama Wazambia?
Asante sana. Kuna msemo wa Tanzania usemao kwamba hakuna haramu kwa mjomba. Kwa hiyo yoyote aliyezaliwa hapa, iwe amezaliwa kwa mama au kwa baba, tunamtambua kama ni Mtanzania kwa sababu damu nzito kuliko maji, na ndio lengo kubwa la JUWANZA kuwakusanya Watanzania ili tuweze kudumisha mila na desturi za Kitanzania.
Tunaenda kumwaga Mheshimiwa Balozi Hassan Simba, mchango wake kwa hao wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ndio tunaona ni chimbuko kubwa la JUWANZA. Amekuwa akiwasaidiaje katika upande wa vibali vya kufanya biashara, kwa sababu tumekuwa tunaona katika sehemu zetu za biashara muda wote tunaposikia ofisi wa migration tunakuwa tukiwa na hofu sana. Yeye kama balozi amekuwa na mchango gani pale Watanzania wadogo ambao wamekuja, naweza nikasema nitumie neno la Kiswahili magendo, kwamba umekuja labda passport imeisha, ile tunahesabia ni magendo.
Nashukuru sana, ametoa mchango mkubwa sana hasa kupitia hii jumuiya ya Watanzania JUWANZA, kwa sababu hii jumuiya yetu imeasisiwa toka 2014, lakini tokea hapo huko kote nyuma hii jumuiya ilikuwa haijasajiliwa. Baada ya kufika yeye, hii jumuiya ikasajiliwa rasmi 2020 ya na baada ya kupata usajili wa kudumu, kwa hiyo amekuwa akikitumia hiki chombo cha JUWANZA kuhakikisha kinatatua matatizo ya Watanzania. Huyu mheshimiwa balozi amekuwa ni mwanadiplomasia mkubwa sana, kwa sababu yeye au Watanzania wengi hawawezi kuona juhudi zake, lakini matendo yanajionyesha pale Watanzania wanapokamatwa na wanatoka kwa muda mwafaka. Hizi zote ni juhudi zake mheshimiwa balozi, kwa sababu tunajua wazi kwamba kama ulivyoeleza kwamba sheria za kufanya biashara hapa nchini Zambia zimekuwa ngumu kutokana na kwamba ili uweze kufanya biashara lazima uwe na mwekezaji au dola 250,000, kitu ambacho kwa mfanya biashara mdogo analeta mchele, mitumba na vitu vingine hawezi. Kwa hiyo anatumia travel document au hii passport kuja kujishughulisha na kufanya biashara hizi arudi. Kwa anapokuwa anashindwa kumaliza biashara yake kwa muda, anaingia kwenye kama ni mtu ambaye amekiuka sheria, kwa sababu sasa ile travel inakuwa ime expire.
Ime expire.
Lakini kupitia jumuiya ya Watanzania, mheshimiwa balozi bado amekuwa akiwa msaada mkubwa, aidha kwa watu kwenda ubalozini ili waweze kupata travel document ya kurudia, au watu wakaja hapa JUWANZA kwa kuwasaidia njia nyingine waweze kurudi ili wasipatikane na vikwazo vyovyote na immigration.
Kama mwakilishi wa JUWANZA na Watanzania wote waishio hapa Zambia, taarifa kwa mara ya kwanza ulivyopokea taarifa ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu kwamba tunaletewa balozi mwingine na Mheshimiwa Balozi Hassan Simba Yahaya anapaswa kurudi Tanzania, mliipokeaje kama ofisi, kama katibu, lakini kama mwakilishi wa Watanzania waishio Zambia?
Nashukuru tuliweza kushtuka kama ofisi kwa sababu ni kitu ambacho hatukutegemea, kilikuwa cha ghafla, lakini ni mipango ya kikazi ya Mheshimiwa Rais. Yawezekana ameona ni mtu ambaye ni bora na ni muhimu sana kwake, aweze kumuondoa akamsaidia shughuli zingine za kiofisi za kiserikali huko Tanzania. Ninaamini kabisa misingi aliyoiacha Hassan Simba Yahaya ambaye alikuwa ndiye balozi wetu hapa, hata anayekuja ninaamini atafuata nyendo zake, kwa sababu tayari tuna chombo kinachoitwa JUANZA kilichokuwa kinasaidiana na Mheshimiwa Balozi na kitakuwa tayari na kusaidiana na Mheshimiwa Balozi atakayekuja. Kwa ninaamini hakuna kitakachoharibika, na niwaombe tu Watanzania tuweze kushirikiana kuweza kumuaga na kuweza kumpokea anayekuja.
Katika swala la kumuaga, naona hapa inaonyesha tarehe 14 mwezi wa 8 2022. Mwitikio wa Tanzania ukoje mpaka sasa katika kumuaga balozi wetu?
Nashukuru sana, mwitikio ni mkubwa sana. Hata watu ambao wanaishi Zambia lakini kwa bahati mbaya wako Marekani, wako South Africa, wako Tanzania, wamekuwa wakituma michango yao ili kufanikisha hizi sherehe. Na ninaamini itakuwa ni sherehe ya mfano ya kwanza kabisa kufanyika hapa Zambia, kwa sababu kila mtu anaisubiri kwa hamu akamuone kwa mara ya mwisho Mheshimiwa Simba Yahaya balozi wetu akituaga. Anatuachia neno gani la mwisho kama JUANZA na Watanzania wote kiujumla. Kwa hiyo mapokeo ni makubwa. Tuna matawi karibu 11 nchi nzima, na kila tawi limeweza kutoa mchango wake ambao kwa kweli sikutegemea. Kwa ninaamini siku ya mwisho ya tarehe 14 pale ubalozini patakuwa hapatoshi.
Asante sana Mheshimiwa Katibu Emmanuel Mwambine, napenda nikushukuru sana, lakini pia napenda nichukue nafasi hii kukueleza labda kwa ufupi kuhusiana na Mheshimiwa Balozi Hassan Simba Yahaya. Tumeona jitihada zake. JUANZA ilikuwepo tangia 2014, lakini uwepo wake kama baba, kama kaka, kama mlezi mwaka 2020 aliweza kuifanya JUANZA iwe rasmi na ijulikane, na amekuwa akitoa mchango mkubwa sana hasa kwa Watanzania waishio Zambia, hasa wale wafanyabiashara ambao wamekuwa wakipitia changamoto mbalimbali. Lakini pia tunaona uwepo wake yeye umewezesha Watanzania kuweza kufungua matawi 11 hapa nchini Zambia, lakini pia kumekuwa na vikundi mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitoa hamasa, vikitoa sapoti kwa Watanzania waishio Zambia. Mimi sina la ziada. Mheshimiwa Rais ana kauli yake inayosema kazi iendelee. Basi tumtakie yaliyo mema balozi wetu Mheshimiwa Hassan Simba, kila laheri anapoenda huko Tanzania kwa ajili ya kufanya majukumu mengine. Tunatumaini anayekuja atayaenzi yale mazuri. Asanteni na karibuni tena.